Kwa hiyo hii shughuli sikuanza baada ya kustaafu, yani ndio miaka 2 iliyopita hii. Mimi nimekuwa hii shughuli imeanza siku nyingi. Hii shughuli imeanza siku nyingi. Ingekuwa kwa miaka 2 imepata ng'ombe wengi kiasi hiki.
Kipindi hiko haikuwa popular sana.
Eh?
Lakini haikuwa popular sana, ilikuwa maarufu.
Kila mtu mimi unajua, kwanza sikiliza. Sisi Wakwere kwa asili si wafugaji. Lakini mimi nimekuwa na interest ya kufuga tu. Nilikuwa nimeanza kufuga pale pale Mikocheni nyumbani pale, nilikuwa nimefuga ng'ombe. Nikaja Bagamoyo. Nikaenda kule Mkwaja Ranch wakati nilikuwa waziri. Walikuwa Tanga walikuwa na project ya heifer breeding. Nikaenda nikanunua ng'ombe 20. Ndio nikaanza nao Bagamoyo na Bagamoyo nao ng'ombe. Baadaye ndio nikaja kutafuta eneo hili hapa. Kabla sijawa rais nikapata eneo hili hapa. Nikahamisha baadhi ya ng'ombe wale, lakini nikaagiza ng'ombe wengine, ndio nikaleta hawa hapa. Unaona? Kwa mimi nimeanza kufuga siku nyingi. Nimeanza kulima siku nyingi, nimeanza kufuga siku nyingi tu.
Labda.
Kwa hiyo sizungumzii baada ya kustaafu. Mimi nianza kabla ya kustaafu. Mimi nasikiliza vipindi vya radio tu. Cloud gani nasikiliza muziki pale, mambo safi.
Nyimbo gani unazipenda?
Nyimbo ziko nyingi tu.
Tutajie tano. Tano. Tano.
Mimi kwenye radio nasikiliza nyimbo za zamani, sasa nasikiliza Nyboma kwenye radio. Sasa hizo nyinyi zitawaboa tu.
Tutajie tu lakini kama hizi.
Mimi kwenye gari nasikiliza kanda ya Nyboma. Nilikuwa nasikiliza zamani miaka mingi, sasa sisi tumezeeka sana. Sisi hatufanani na nyie. Ukiwatajia watu hizo hata Nyboma wenyewe hawamjui.
Msikilizaji Bongo Flava?
Bongo Flava nasikia sisi huko kwenye radio. Kwenye TV humo. Kusikiza Clouds zimejaa kote huko. Kila radio, ukienda TBC wakipenda vipindi vya muziki,